Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kama kawaida na kijana baba huyu samahani namuita kijana, baba huyu Elibariki, lakini miaka 48 ni kijana, ni mbaba. Hao na watoto ya ina maana ni mbaba ya ni mbaba huyu, ambapo jana tuliweza kuishia pale ambapo ilibidi afanye kitu ambacho ye mwenyewe rohoni ya kuweza kukipenda. Yaani atafanyeje kwamba tayari kashafika katika eneo husika. Unajua mambo mengine muda mwingine unayafanya kwa inabidi ufanye kwa sababu tayari umeshaanzisha kitu kimoja, kwa hiyo lazima kingine kitafata tu. Yaani utake usitake, kwamba tayari umeshaanzisha safari moja, wenyewe wanakuambia safari moja uanzisha safari nyingine. Kwa hiyo Baraka akajikuta anafanya kitu ambacho kiukweli hakikumpendeza, lakini kwamba atafanyeje na tayari ameshafanya hivyo. Kiukweli mimi sina mengi, hebu tuendelee naye, leo hapa tuweze kumsikia kitu gani ambacho atatuambia. Baba Baraka, karibu sana, naomba nimpe mic, ataendelea na storia yake. Nashukuru sana, asante sana kwa sababu kwanza niseme tu kabla sijaendelea na hii story, niseme kwanza nashukuru sana kwa kukupata, kwa sababu ujue mwanzo nilikuwaga nafuatiliaga sana ile story yako, najuta kujiunga Freemason. Nikasema huyu kijana hii story mbona kama inafanana na ya kwangu, nikaona nikutafute. Lakini sasa wakati najiuliza sasa mimi nitakupata wapi? Kwa bahati nzuri kuna siku kuna clip moja nikaisikiliza, nikasikia umetaja namba zako za simu. Nikasema hizi namba za simu kweli zinaweza kuwa kweli ni za kwake kweli? Basi nikasema ngoja tu nizipige nione kama zitapatikana sawa, kama zitapatikana nitaendelea kufanya juhudi zingine za kuweza kukutafuta. Kweli nikapiga ile namba ndo nikaweza kukupata. Nashukuru sana, haukuwa muongo wala sio tapeli kama watu wengine ambao tunavyokutana nao matapeli kwenye mitandao. Sasa baada ya wale mimi kunilazimisha kufanya kile kitendo, kiukweli nilikifanya. Baada ya kumaliza wakanambia sasa hizi shahawa zako ndo tunaondoka nazo. Hizi shahawa zako sisi ndo zitakazo ambazo zitakazoenda tutakufanyia tena dawa zingine, utazidi kupata utajiri zaidi. Yani zile shahawa na zenyewe kumbe zilikuwa zinatumika katika dawa. Sasa mimi jinsi ya kuzipata zile shahawa inabidi ufanye hicho kitendo. Basi baada ya kumaliza hapo, yule mganga alirudi katika hali yake ya kawaida. Akaniambia, yule mganga akaniuliza, wamekwambia nini? Sasa nikaona tena mbona tena ananiuliza ameniambia nini? Hapo tayari nimeshakasirika. Yaani sitaki tena hata masuala ya dawa mimi sitaki tena, nimeshakasirika, nimeshavurugwa. Ananiuliza eti tena wale wamekwambia nini? Nikamwambia ina maana, nikamwambia kwani wewe hujui alichokuja kuniambia hapa au unanisanifu? Akaniambia pale nilikuwa sio mimi, ni wao, ila tu anatumia huu mwili. Nikamwambia anatumia huu mwili? Nikamwambia kwa ina maana haujahisi kitu chochote kwenye mwili wako? Akaniambia hapana. Sasa nikabaki nimeshangaa. Hoja, yani hamna chochote ambacho wewe umefanywa kwenye hicho mwili? Akaniambia hapana. Nikamwambia basi hapo waliniambia tu. Tena na mimi sasa nikasema ngoja nimpime, nimuone kweli anachoniambia ni kweli. Nikamwambia walikuja kuna fimbo aliniambia nichima hapo, nikaanza kuwachapa. Ndio maana nauliza hujasikia chochote ukiwa unachapwa fimbo? Akaniambia hapana, mimi sijasikia, mbona hata mtu akinichapa. Nikamwambia haya basi sawa, ndio hivyo aliniambia niwachape.
Kwa sababu niliona kama vile mimi ananisanifu, yani kwamba ananitaka nichote akili, na mimi nikaamua hivyo hivyo kumjibu hivyo kihuni. Kwa sababu tayari mimi tayari nimeshakasirika. Yule mzee mwenyewe ambaye alikuwa kanileta kule tayari nimeshamkasirikia, yani ninavyokuambia nilikuwa natamani hata nikutane naye hata nimuue. Sasa basi baada ya yule mzee kurudi, akaniambia kuna dawa hapa wameleta. Yule mganga sasa ndo ananiambia kuna dawa hapa unaona wameiacha, inabidi hii dawa ujipake. Basi ile dawa kweli kuja wakawa wamechanganya changanya sio manini meusi meusi, wakanipaka. Kunipaka, walinipaka usoni, walinipaka kwenye mikono humu na kwenye miguu, wakanipaka na hapa kifuani kidogo. Nikakaa nayo mle mpaka zilivyokauka, nikakaa nazo siku mbili. Kwa hiyo ikawa ni siku ya 5 na ya 6. Ikawa sasa nimebakisha siku moja niondoke, ambapo ni siku ya 7. Sasa ile siku ya 7, ile siku ya 7 mganga akaniambia hii siku ya 7 inabidi uende ukalale makaburini usiku kucha. Nikamwambia mimi nikalale makaburini tena usiku kucha? Akanambia yeye unataka uende ukalale makaburini usiku kucha. Nikamwambia makaburini au makaburi yako wapi na nenda na nani? Akaniambia makaburi inabidi uende kule urudi mjini. Sawa. Kurudi kule mjini kuna dawa hapa nakupa. Hii dawa ukifika ujipake usoni, ujipake mwili mzima, alafu ulale makaburini kuanzia saa 10 jioni. Ilikuwa ni saa 10, yani nilale kuanzia saa 10 jioni mpaka kesho yake asubuhi ndo nirudi. Nikaambia sasa mimi nalalaje hiyo saa 10? Watu wataniona? Wakaniambia watu watakuona unavulala, ila usiku pale hakuna kitu ambacho kitakachokukuta. Ila kwa maana watu kukuona, watu ni lazima wakuone. Yani hiyo ndio sheria. Yani hayo ndio masharti yenyewe, lazima watu wakuone. Nikasema kiukweli mimi naanzaje kwenda kulala makaburini watu wananiona? Watu watanichukuliaje mimi? Mimi watu watanionaje? Kwa kweli ilinipa wakati mgumu sana, nilipata mawazo sana. Yaani nilipata mawazo mpaka nikahisi kama kichwa kinataka kupasuka.
Are you all my personal dream?
Basi na mimi nikasema lakini kwa kuwa nikajipa tu moyo nikasema lakini kwa kuwa leo ni siku ya mwisho, acha tu mimi nikakomae. Nikatoka hapo, nikachukua ile dawa, nikatoka hapo huyo, nikaenda zangu mpaka pale mjini.
Everything you know is in your
Kufika mpaka mjini nikatafuta sehemu ambayo yenye makaburi. Kufika sehemu yenye makaburi nikakuta kuna watu wanazika, yani ile saa 10 nafika pale nakutana na watu, ndo kuna watu wametoka kuzika. Basi mimi nilichokifanya na mimi nikaenda pale nikajifanya kama na mimi nimeenda kuzika lile eneo. Kufika tunajua tena makaburini bwana, mtu sehemu ambao wanauzika watu ukifika wanapanda juu ya makaburi, wanakaa juu ya makaburi, mtu kachoka analala tu juu ya makaburi wala hamna shida. Basi na mimi nikatafuta kaburi langu nikaa nimejilaza pale juu kama vile nimekuja kuzika, sasa nimechoka napumzika. Kwa hamna mtu yote ambaye aliniuliza wala mtu ambaye ananishangaa, sababu nilikuwa sio peke yangu ambaye nilikuwa nimelala lile eneo. Wakati wakapita tu ananisalimia na mimi nawasalimia. Nilikuwa nimejilalia zangu tu pale.
Are you all my
Nimelala pale, watu wakazika, wakamaliza, wakaanza kuondoka moja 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 moja, mwisho wa siku wakaondoka wote, nikabaki mimi peke yangu mle ndani. Kubaki mle na makaburini, sababu ile mle ndani, sababu ile kaburi lilikuwa limezungushiwa uzio. Kubaki peke yangu mle ndani, ikabidi sasa nikaanza hapa kuwaza. Na maana hapa mlinzi akija hapa akinikuta humu ndani nitasemaje? Akinikuta mimi nipo humu ndani nitasemaje? Basi nikaona nikajikaza hivyo hivyo tu kiume. Nikalala mle ndani. Lala mle ndani makaburini. Nimelala sasa hapo naanza kuhesabu masaa, naona masaa yaendi. Nimehesabu nikakaa nikiangalia huku nikiangalia kuna naona hata kiza hakiingii. Nimelala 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 nimelala, usingizi wenyewe kuja hauji. Nimekaa mle makaburini, nimekaa mle makaburini, nimekaa mle mpaka kiza kikaingia. Kiza kikaingia, nasikia tu kwa barabarani watu wanapiga, wanaongea, wanacheka, magari, manini. Sasa usiku nimelala naanza kusikia. Yaani unajua tena usiku makaburini mara kuna mambwa, kuna mapaka, yaani kuna mandege ya ajabu ajabu, mamndege ya ajabu ajabu. Nipo zangu mle makaburini nimelala. Na sasa kuogopa, naona mambwa anapita, naona mapaka anapita. Mimi bado nipo kule makaburini nimelala.
Naangalia huku, naangalia kule, naona mandrege analia lia anapita. Ila hapo ninaogopa vibaya mno. Sasa wakati nipo kule kidogo tena nashangaa, ghafla tena naona kuna mtu anakuja. Sasa kabisa huyu mtu tena mbona anakuja huku ananifuata mimi au anamfuata nani? Basi nikaa nimekaa hapo, nikaanza sasa kutetemeka kupata woga, nikasema yani huyu mtu akija tu nitamuua. Yaani nitamvizia huyu mtu nitamuua. Basi nikaa nimevizia hivi, nimelala pale nimejikausha kimya. Yule mtu akaja na akaja alikuwa sijui na akaja kule kufanya mambo yake kwenye makaburi.
Everything you know is in your mind.
Unajua tena makaburini watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Akaja na nazi zake pale, akaja akapasua kwenye makaburi, mara akachagua kaburi moja akachimba, akafukia fukia sijui vinini, akamaliza huyo akaondoka zake. Mara akaja mwingine na yeye kama vile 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 wanakuja watu wanafukua fukua makaburi, wanachimbia chimbia vitu, wanaondoka. Wanakuja, ni kila mtu alikuja kule ana shida yake mwenyewe binafsi. Sasa nimekaa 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 nimelala, bado nipo mle mle ndani nimelala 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 nimelala. Mara kashangaa kaja tena watu wengine. Sasa hao wengine walikuja wakaja na waganga kabisa. Kuja na wao waganga wakawa wenyewe wako pembeni pale, wamekaa juu ya kaburi, wanaanza kumuogesha madawa, wanafanyeje, wanaogesha na madawa, mara analala, mara anaenda juu ya kaburi, sijui anafanya nini, anapasua nazi. Mimi nibaki nashangaa, nikasema hivi kweli, yaani hivi vyote watu wote kwa ajili ya kutafuta tu utajiri. Yaani utajiri ndio tunautafuta kwa shida hivi. Utajiri tunautafuta kwa tabu namna hii I say. Acha tu nakwambia nini, nikiwa tajiri, yaani sijui nitakuwa na roho gani. Kwa mimi nimekaa zangu kule makaburini, nimekaa makaburini, nimelala nimelala nimelala, hatimaye kukaanza kupambazuka. Kulivyoanza kupambazuka tu na mimi nikanyanyuka mbio mbio huyo, nikabidi nirudi tangu tena kule kwa mganga. Kurudi kufika kwa mganga, hiyo ndo siku ya 7 sasa. Fika siku ya 7 mganga akaniambia, usiku nilikuja pale nikakufanyia dawa. Nikamwambia ulikuja kunifanyia dawa, mbona sijakuona? Akaniambia huwezi kuniona. Nilikuja pale nikakufanyia dawa nikamaliza. Kwa hiyo siku ya 7 leo ndo siku ambayo imeisha yani. Yaani katika dawa zako, siku za dawa ni siku 7, leo ndo siku zako za kufanya dawa zimeisha. Kwa hiyo siku utabidi ukae tena hapa siku 4. Ambazo hizo siku 4 ndo nitamuita ule mzee, atakuja hapa na yeye mtakaa wote. Huyo kuna baadhi ya vitu atakuwa anakusaidia na kukuelekeza nini cha kufanya. Basi ikabidi siku ile nikalala, kwa sababu nilikuwa kule makaburini sikulala usingizi wa aina yoyote. Ikabidi nikalala mpaka kesho yake. Kweli kesho yake jioni yule mzee akaja, akawa amefika. Kufika pale tukakaa tukapiga story kesho yake, tukapiga story tukalala kesho yake, ambapo ni siku ya pili sasa katika zile siku 4. Yule mzee akaniambia, bwana nimekuleta hapa, unajua mimi usinione utajiri huu ambao nilikuwa nao na siri kubwa sana.
Are you all my personal dream?
Ila kwa hapo ulipofikia, imani hata wewe mwenyewe umeshafanya vingi. Kwa hiyo una siri nyingi sana, una siri kubwa sana ambayo ulikuwa nayo. Sawa. Lakini wewe usijali. Utakuwa tajiri, utamiliki maduka kama kwangu, utaoa mwanamke mzuri yote unayemtaka hapa duniani.
Everything you know is in your mind.
Utazunguka hii dunia unavyotaka, utaenda kokote kule unakotaka. Kiukweli hata yani hata hapa hivi, yani hapa hivi ninavyoongea, yani nikimkumbuka ule mzee kweli roho inaniuma. Yaani nawaza ni kwa nini hata nilikutana na ule mzee, yani sitamani tena hata kukutana hata, yani nawaza, yani naumia, yani roho inaniuma. Nikimkumbuka tu ule mzee, yani roho inaniuma, natamani hata, yani natamani hata, yani hata sijui nifanyeje, yani ule mzee. Roho inaniuma sana. Kwa sababu alinipeleka katika sehemu, aliniingiza katika sehemu ambayo sikuwahi kuwaza katika maisha yangu, wala sikuwahi kutarajia katika maisha yangu. Umeona? Sasa basi tukawa tu tuko pale tunapiga tu story.
Are you all my personal
Ananiambia bwana usijali mzee, yani atakusaidia wewe swala la utajiri, yani wewe kwako wewe usiliwazie kabisa yani. Yaani muda tu tukikaa ananipigia tu story utajiri, yani usiwaze hapo utafanikiwa. Yani muda wote hicho tu ndo anachonipigia. Yani ni story tu ndo maana ananipigia. Nikamwambia sawa mzee, mimi nitatunza siri, maana hapa mwenyewe tayari nimeshafanya mambo ya ajabu yani na majanga yani na majanga kibao hapo unavyoniona. Akanambia basi sawa usijali. Ilipofika siku ya tatu, Siku ya tatu akanambia sasa, ule mganga akamwambia sasa inabidi huyu kijana aje hapa. Akanambia, akaniletea beseni. Lile beseni mle limejaa maji. Akanambia hebu angalia kwenye ile beseni, unaona nini? Kuangalia nikamwona, kwanza nikamwona baba yangu. Nikamwambia baba yangu huyu. Akanambia yeye kaka zake, kazi yake ya ulinzi yuko kaka zake tena. Alafu sasa alipokuwa analinda kulikuwa pembeni kuna pale pembeni alipokuwa analinda kulikuwa kuna gloss, kulikuwa kuna kantini. Kaka zake mwenyewe anakunywa zake soda. Nikamwambia babangu hapo mbona anakaa anakunywa soda? Kanambia ehe. Sasa huyu kanambia ehe, huyu ni baba yako. Haya. Angalia tena, nikaangalia tena, nikaona ndugu zangu. Nikaangalia tena nikamwona mama. Akanambia katika watu wako nani unampenda sana? Nikamwambia mtu ambaye ninayempenda. Nikamwambia nampenda mama yangu. Mimi nampenda mama yangu kuliko mtu yoyote. Yaani nampenda mama yangu kuliko kitu chochote hapa duniani. Yaani hata utajiri ambao naotafuta ni kwa ajili tu yeye aishi maisha mazuri. Akanambia sawa. Sasa kama kweli unampenda mama yako, unachotakiwa kukifanya hapa sasa hivi, kama kweli unampenda mama yako, sawa, chukua hichi kisu, sawa, choma katika hayo maji. Nikamwambia nichome katika haya maji. Hey, kabisa kwa nini chome katika haya maji? Akanambia hichi ni kisu tu, wewe choma katika haya maji. Nikamwambia mimi siwezi kuchoma katika haya maji kwa sababu kuna watu nishakusikiaga story wanasemaga kuna watu wana utajiri wa hivi. Yaani mtu anakuita anakuonyesha picha kwenye maji akikwambia choma kisu, ukichoma unakuwa umemuua mama yako. Sasa naogopa basi akija nikamuua mama yangu. Akanambia haya, kama basi umeogopa njia hiyo, unaogopa utamuua mama yako, haya basi achana na hicho kisu. Akanipa dawa.
Are you all my
Akaniambia hii dawa imiminie kwenye hayo maji. Mimi nikamimina kwenye ile maji. Akaniambia haya, nawa usoni. Nikanawa usoni. Nilipomaliza akachukua dawa nyingine akamiminia mule. Akaniambia maji nenda kaoge. Nikaenda nikachukua ile maji zangu nikaenda nikaoga. Umeona? Baada ya kuoga akaniambia haya, sasa rudi nyumbani. Yaani kutoka hapa uende nyumbani. Ukishafika nyumbani leo, ukishafika nyumbani hesabu leo kuanzia sasa hivi na hesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne. Katika chumba chako unacholala inua mto. Yaani sio inua godoro. Nikamwambia sawa. Ukiinua godoro utakutana na kuna mzigo wako huko. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka pale na ule mzee tukafika mpaka Moshi. Kufika Moshi pale tukalala. Kesho yake nikaamka nikarudi zangu huku Rombo. Nikafika zangu Rombo pale nikatafuta chumba changu ambacho kuna chumba ambacho ulikuwa nalala na wadogo zangu nilikuwa nimewacha nalala huko. Nikamwambia nyinyi tafuteni chumba kingine. Kaambia sasa chumba kingine kile hakina godoro, tunalalaje? Nikamwambia nyinyi tafuteni, nyinyi laleni tu hivyo hivyo. Nikatafuta, unajua kuna zile ngozi za nani? Ngozi za ng'ombe zile. Nikawa nimewatandikia sehemu kwenye chumba kingine, wenyewe ndo wakawa wanalala pale. Mimi nikalala zangu kwenye lile godoro. Nikatandika kile kitanda vizuri, kile chumba kilikuwaga hakina hata mlango. Nikakekea hapo kitasa, nikakekea na kufuli. Nikasa na kibana na kufuli.
Are you all my
Nikaweka godoro, nikatandika vizuri kule chini ya godoro, nikaweka huko kulikuwa kuna magunia magunia, nikatandika vizuri. Nikalala. Ikafika siku ya tatu, siku ya nne nikalala asubuhi kuamkia ile siku ya tano. Yaani usingizi kwanza usiku haukuja, nilikuwa nawaza tu nitakuta nini huko kwenye godoro.
Everything you know is in
Nikalala, nilivyoamka nilivyofunua godoro, e Mungu wangu. Sio hayo mahela. Sio hayo mahela. Yaani ni mahela mengi mno. Yaani niona ni mahela mpaka nilichanganyikiwa. Nikasema Mungu wangu, ndo mahela ndo utajiri, yaani ndo maskini nimeuacha hivi. Nikasema hapana, nikafunika tena nikalala. Kwa Nzuri yule mzee alikuwa akanipa simu. Unajua zile simu za zamani, zile simu ndio kipindi kile ndo zimeingia yale masimu makubwa, yani simu kubwa afu lina huko kwenye simu lina kimnara. Nikampigia yule mzee nikamwambia mzee kuna hiki, akaniambia hizo hela zikusanye sehemu moja zote. Nikazikusanya. Akaniambia sasa hizo hela sawa, hizo hela jenga nyumba hapo nyumbani.
Are you all my
Kwanza njoo Moshi, kabla kujenga nyumba njoo Moshi ukae siku mbili au tatu. Nikatoka nikabeba zile hela nikazitia kwenye begi nikaenda nazo hadi Moshi. Akaniambia yule mzee, akaniambia kaa hapo. Zile nilikuwa hata sijazihesabu. Nikaenda nikazihesabia kwa yule mzee nikakuta zipo karibuni milioni 15. Unajua milioni 15 katika miaka ya nyuma ni hela nyingi sana. Sana, yani ni hela nyingi sana. Akaniambia sasa wewe nenda kajenge nyumba pale nyumbani. Jenga bonge la nyumba. Kweli mimi nikatoka sasa, nikafika pale nyumbani nikaambia bwana, nikafika pale nyumbani nikaambia bwana nataka nijenge nyumba hapa. Wakaniambia hii ina maana huko ulikwenda ndio umepata utajiri? Nikamwambia yeye. Nimepata hela hapa nataka nijenge nyumba, nyumba ninayoishi ni nyumba ndogo sana. Wakaniambia sasa basi ni faster faster, pakatafuta mafundi wakaja wakapima, nikatafuta mchoro, ikashushwa nyumba hapo. Sio nyumba, sio kajumba, ilishushwa bonge la nyumba. Ilishuka hapo nyumba la hatari. Basi hapo likashusha bonge la nyumba, lile nyumba lilikuwa ni likubwa vibaya mno, lilikuwa ni bonge la nyumba. Kisha ile nyumba kana ramani kajenga hapo vyumba kibao. Vyumba vingi. Sasa katika vile vyumba, yule mzee akaniambia kuna chumba kimoja hapo. Hicho chumba inabidi kiwe kichumba, yani utengeneze chumba kidogo, yani ukiwekee mlango ambacho chumba ambacho chaingii mtu. Kaambia sawa, haina shida. Basi kile chumba kile nikaa nimekiacha, nikakijengea vizuri, nyumba ilivyokamilika, watu wakahamia. Kila mtu akachukua chumba chake. Mama akachukua chumba chake na baba, wadogo zangu kila mtu akachukua chumba chake, mimi na chumba changu. Kaka kimebaki vyumba viwili na cha tatu ambacho kile ambacho haruhusiwi mtu yote kuingia. Sasa basi kile chumba akaniambia, kile chumba usiingie. Kifunge mtu hata asiingie. Kaambia sawa.
Everything you know is in your
Haya. Basi mimi nikakaa zangu, mama nimeenda zangu huku mjini, nimemnunulia vitenge, nimemnunulia mawaksi yale ya Kongo kabisa. Nimemnunulia kwa sababu yule mzee alikuwa anaagiza vitenge kutoka Kongo kule, anakuja anauza dukani kwake. Nikamchukulia mama vitenge, nikachukulia. Mpenzi mtazamaji, na nafikiri hebu kwa leo tuishie hapa. Kesho tutaendelea tuweze kujua nini ambacho kiliendelea baada ya kumchukulia mama yake vitenge na vitu gani ambavyo yeye kilimtokea baada ya kujenga nyumba, kwamba tayari anamiliki nyumba, kama hivyo mama yake anaishi maisha mazuri, anafanyeje. Nataka tujue nini, kitu gani ambacho kilichoendelea baada ya hapo. Amdi Mtee, sina la ziada, niseme tu bye bye. Usikose sehemu inayofuata.